Na Tanzania kwa ujumla. Sasa hivi tumekabiliwa na jambo kubwa kabisa la sensa, sensa ambayo ndio itaathiri maendeleo yetu kama Wanatumbe, kama Wanatanzania. Kwa hiyo tupo hapa, lengo letu kubwa ni kuwaomba, kuwahamasisha wananchi wetu, wananchi wenzetu tujiandikishe bila woga, bila fikra potofu, ili mwisho wa siku Tanzania tujue tupo wangapi, lakini tunahitaji nini na serikali ifanye nini kwa ajili ya Watanzania sie. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Mbunge. Tuje kwa katibu. Mbunge tayari ameshafungua dimba kwamba lengo ni kuhakikisha kwamba basi kila Mtanzania amehesabiwa, lakini yeye anapigilia saini zaidi katika jimbo la Tumbe. Katibu, tuambie sasa mipango ikoje katika jimbo la Tumbe katika kuhakikisha kwamba kila mwananchi wa Tumbe basi jimbo la Tumbe amepata haki yake ya kuhesabiwa ili kuona kwamba jimbo limeweza kupata watu kwa mujibu wa idadi waliopo. Karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji. Jina langu mimi naitwa Hamadi Juma Masudi, ni katibu wa mbunge wa jimbo la Tumbe. Kama alivyotangulia mheshimiwa mbunge maneno aliyosema, sisi jimbo la Tumbe tumejipanga kwa kutosha. Kwenye ofisi yetu sisi, mimi kama ndo msimamizi wa ofisi, tumejipanga kwa kutosha. Tumekuwa tukiendeleza mabonanza mbalimbali, tukipita mitaani tukihamasisha watu kujitokeza sana siku ya tarehe 23. Kwa wale ambao hawana dharura za msingi sana, basi wabaki nyumbani kwa ajili ya kuja kuhesabiwa. Lakini zoezi hili halituishia kwenye tarehe 23 tu, litakuwa ni mwendelezo takriban wa siku 10. Kwa hiyo inawezekana tarehe 23 usifikiwe. Kwa hiyo unanasihiwa bado uweke taarifa ambazo ni sahihi nyumbani, hata kama mfano wewe hupo, basi watakaopita makarani wale waweze kukuta taarifa ambazo ni sahihi. Kwa hiyo sisi kama jimbo la Tumbe tumejipanga kwa kutosha na tumeshawaelimisha wananchi wetu kwa kutosha, na sisi kama kwenye ofisi basi tunawakaribisha muda wowote wanakuja wakipeleka maombi yao yoyote ile yanayowahitaji. Kwa sisi kama ofisi tumejipanga kwa kutosha, na mambo mengi ataeleza mheshimiwa mbunge, mimi naeleza yale ya kiutawala tu kwenye ofisi ili na wananchi wao wajisikie huru kwenye ofisi yetu ya mbunge.
Mheshimiwa Mbunge, unahamasisha watu hususan jimbo lako kuhesabiwa. Lengo ni lipi hasa ili kuhakikisha kwamba wananchi wako wamehesabiwa?
Nishukuru sana kwa mara nyingine ndugu mtangazaji, ni kwamba vitu vyote duniani ni hesabu. Yaani kila kitu ni hesabu. Hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuambia kuna siku ya hesabu, maana yake ni kwamba hakuna jambo lolote litaenda bila ya hesabu. Tuchukulie tu mifano michache. Kwa mfano, mkulima anapokuwa analima tena hata kilimo chake cha kawaida tu, chakula tu mwenyewe, analima akiamini kwamba hapa kilimo changu hichi kinanitosha kwa mwaka kutokana na familia yangu jinsi ilivyo. Mvuvi akienda kuvua, akirudi pale, tuko wangapi jamani? Leo tumeenda wavuvi 20 kwa mfano. Sasa kitoweo tutakuwa na mafungu 20. Tu dereva, konda, jamani gari na watu wangapi? Mbele kuna askari. Kwa hiyo kila kitu ni hesabu. Lakini sisi Waislamu tunapenda tukisema maneno pia tuingize kwenye dini yetu. Hata Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiswali, mwisho anauliza kwamba mbona fulani na fulani hawapo? Tumezoea kuswali safu tatu zenye watu 30 kwa mfano, lakini mbona fulani na fulani siwaone? Matatizo gani? Anaenda. Ni sensa, maana sensa ni hesabu. Kwa hiyo ni hesabu tu ya kawaida. Lakini hata wale wanaofuatilia sana historia ya Uislamu wanakuta kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipigana vita vya Badri akiwa na watu 317. Ni hesabu. Makafiri walikuwa wangapi? Walikuwa 900 kwa mfano. Ni hesabu. Kwenye vita vya Uhud Waislamu walikuwa wangapi? Walikuwa 1000. Halafu wanafiki wakakimbia wangapi? 300. Kwa hiyo wote walikuwa wangapi? 1000. Lakini 300 walipokimbia wakabakia 700. Makafiri 3000. Yote ni hesabu. Kwa hiyo duniani na akhera pia lazima kitu hesabu kizingatiwe sana. Kwa hiyo manake sisi tunawahamasisha watu kutoka jimbo la Tumbe kwa sababu kila kitu ni hesabu kwa ajili ya maendeleo. Ili watu wa Tumbe wapate maendeleo lazima tujue ni wangapi, na hawa watu wangapi wanahitaji nini. Na ndio maana sisi wabunge Tunapewa kutoka serikalini mifuko yetu ya maendeleo kutoka kila jimbo. Ile mifuko haipatikani isipokuwa lazima tujulikane idadi yetu ni wangapi. Na ndio hili ndio kilio changu sasa, nasikitika na nawasikitikia wananchi wenzangu wa Tumbe kwamba kwanza tuamke, lakini tujue kwamba tuna huo wajibu wa kujitokeza kwa wingi, kwamba sisi ni watu wengi sana ndani ya jimbo la Tumbe, lakini mfuko wetu tunapata milioni 20 ukilinganisha na majimbo mengine ambao wanapata pengine milioni 50, wanapata milioni 60, milioni 70. Ni majimbo madogo, lakini kwa sababu watu wao wamejiandikisha ipasavyo, wamejitokeza ipasavyo, inaonekana wao ni wengi kuliko sisi. Hili ndio ambalo hasa hasa limetuleta hapa kuhamasisha watu Tanzania nzima wajitokeze, na hasa hasa jimbo la Tumbe, kwa sababu sisi jimbo la Tumbe tunapata idadi ndogo ya fedha kwa sababu ya idadi ndogo ya watu. Kwa hiyo nawaomba sana ndugu zangu wa Tumbe, watoto wangu wa Tumbe, vijana wangu wa Tumbe, wazee wangu wa Tumbe, tujitokeze wote, asibaki mtu. Ikitokezea mtu ana safari, basi bora kuweka maandishi kwamba sisi hapa tarehe 23 tulikuwepo watu 10, ni fulani na fulani na fulani, na yote yanayohitajiwa weke kwenye maandishi ili watu wasisahau, ili habari ipatikane kwa usahihi, taarifa zipatikane kwa usahihi. Kufanya hivi ni kuisaidia serikali yetu, lakini ni kujisaidia sisi wenyewe ili tupate fedha nyingi za maendeleo. Yale tunayohitaji ndani ya Tumbe yawezekane kufanyika. Nitoe mfano mwingine, ndugu mtangazaji. Sisi tumeanza na masuala ya maji. Tumetoa mabomba ya maji karibu jimbo zima, lakini sasa hivi tunaendelea na shughuli ya umeme. Kwa hiyo yote haya ni mambo yanayohitaji fedha. Tunatumia fedha kutoka mfukoni, lakini tunataka tutumie fedha za jimbo kwa sababu hatuna sababu ya kutumia fedha mfukoni. Yaani jambo dogo tu la kufanya ni kujihesabu tu. Tukikubali kuhesabiwa, maana yake ni kwamba fedha zitatosha kutoka wapi kule. Mambo haya ya pesa za mfukoni tutasaidiana katika mambo mengine. Kwa hiyo naomba sana, naomba sana, naomba sana Watanzania sote tujitokeze kuhesabiwa. Lakini naomba zaidi kwa wananchi wenzangu wa jimbo la Tumbe, tujitokeze kwa sababu ya maendeleo yetu.
Katibu mbunge tayari ameshaeleza hapa masuala mengi ambayo hususan ametolea mfano vile ambavyo vitu ambavyo vishatekelezwa katika jimbo lile la Tumbe. Lakini kwenye uombaji unafikiri kwamba kama hapatakuwa na idadi rasmi unaweza kuandaa vitu ambavyo vitasaidia wananchi wa Tumbe?
Hata mimi mwenyewe ndugu mtangazaji, hilo jambo huwa linanipa ukakasi sana, kwa sababu leo inaweza mtu akaja kuomba swala la maji na kesho pengine kuna watu wengine wanakuja kuleta yale yale maombi ya maji, wakati kumbe ilikuwa kuna jambo muhimu sana la kujiandikisha tu kwamba tunajua kwamba vijiji fulani wako idadi ya watu wangapi, tupeleke maji ambayo yanakuwa yanawatosha. Lakini mtu yule yule anakuja kila siku anakuomba swala lile la maji. Ni haki yao, lakini tutakapojiandikisha kwenye swala la sensa, basi tutajua sisi wenyewe kama ofisi tunajipanga vipi. Kwa hiyo mimi na wanasihi sana kwamba tujitokeze sana, hasa kwenye jimbo hili la Tumbe. Tujitokeze ili tupate haki zetu za msingi, kwa sababu bila kuhesabiwa hakuna kitakachopangwa kikapangilika kwenye masuala ya maji, masuala ya umeme, hata kwenye barabara. Kwa sababu miaka iliyopita pengine watu wamehesabiwa kwa 10,000. Ikajengwa barabara ambayo itapita watu 10,000. Kumbe watu ni 20,000, hatukujiandikisha wala hatukuhesabiwa. Kwa hiyo mimi ninachowaomba wananchi wetu wa jimbo la Tumbe, vijana, wazee, watoto, tujiandikisheni kwenye hili swala la sensa ili serikali yetu, hasa na sisi wengine ambao ni viongozi kwenye majimbo, basi tupate kujua wananchi wetu tunawahudumikia vipi. Kwa hiyo tunawaomba sana, bado tunawanasihi wajitokeze sana kwenye tarehe 23 wajiandikishe kwenye swala la sensa.
Msikilizaji, unaweza kushiriki nasi kwa kutuma ujumbe wako mfupi au kupiga simu kupitia namba yetu ya studio ambayo ni 0779974974 ili kuweza kushiriki katika kipindi chetu. Mheshimiwa mbunge, ni changamoto gani ambayo unaipata pindi ambapo unatoa vifaa mfano vya maji au nguzo za umeme ambazo huna idadi rasmi ya wakazi?
Ni kwamba kitu chochote, ndugu mtangazaji, kama huna idadi rasmi ya watu, Manake huwezi kufikia malengo. Wewe utafanya makisio. Siku zote ni kukadiria. Tuna watu labda 10. Ukipeleka vifaa vya watu 10, wanatokea tena 10 wengine wanahitaji. Kwa hiyo inakuwa siku zote uondoki. Na maendeleo ni mipango, na mipango ni kuchagua. Maana yake ni kwamba ilikuwa tufanye kwa mfano tuna timu kwa mfano 10 za michezo. Kwa hiyo tunahitaji vifaa vya timu 10 za michezo. Ukipeleka unasema kwamba kwa awamu hii nimetoa vifaa vya michezo inatosha. Wakati unaokuja, sasa tuangalie watu wa kilimo. Eneo gani na eneo gani wanahitaji labda water pump na vitu kama hivyo. Kwa hiyo unapeleka, unasema hili limepita. Vijiji vinavyohitaji umeme ni watu wangapi? Ukilitekeleza limepita. Lakini sasa sisi utaratibu tulionao kwamba watu hawajitokezi kwa idadi yao maalum. Maana yake ni kwamba ikifika mahali umetoa, hasa mtu anaona kumbe mbunge ukimfika anaweza kukusaidia jambo fulani, wacha na mimi nende. Kwa hiyo inakuwa kama vile yani mnakwenda mnarudi, mnakwenda mnarudi. Kwa hiyo hamufikii lengo, ndio tatizo hilo.
Okay, msikilizaji, ni muda wako wa kupiga simu au kutuma ujumbe wako mfupi kupitia namba yetu ya studio ambayo ni 0779 0779974974 ili kuweza kutuma ujumbe wako mfupi. Hapa anasema kwamba hongera sana mheshimiwa mbunge wa jimbo letu la Tumbe, umeanza kufanya vizuri kwa sababu kila siku tunasikia wabunge wengine tu, lakini wewe ilikuwa hatukusikii. Tumefurahika sana, kwani umefanya jambo la msingi kutuhamasisha na kusema kile ambacho unakifanya. Na kuandika, anaitwa nani huyu? Huyu anaitwa Timi Hamada, anapatikana kule maeneo ya Konde. Anasema ni vizuri sana mbunge, jambo ambalo umelifanya. Kumbe unafanya jambo kwa mstari kabisa na kujielewa, kwani kuna wabunge wengine wanatoa tu wala hawajui kumbukumbu. Hongera sana mheshimiwa mbunge. Anatoka Konde huyu. Anasema mimi namuuliza mheshimiwa mbunge, hiyo sensa inawahusu watu wazima tu au mpaka vijana waliokuwa hawajaoa au amesema by Ali akipatikana Micheweni. Asante sana, message zinazidi kumiminika, lakini na simu unaweza kupiga. Anasema kwamba mheshimiwa mbunge, tunakusikia maneno yako, inshallah tunakutakia kuhakikisha kwamba basi tuhakikishe tunahesabiwa sote kwa pamoja na tunafikishia lengo letu. By Ali hakuandika anapatikana wapi kabisa. Lakini kwenye line msikilizaji, leo
Habari yako?
nzuri, kaa mbali na radio tuweze kuwasiliana vizuri.
Asante sana, asante sana, asante sana,
Kidogo dogo, usende kwa wahaka, tunaongea vitu kwa utaratibu ili watu tufahamiane. Karibu sana.
asante sana ndugu mtangazaji. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala barakatu. Kwa faida ya sikilizaji, ni nani, uko wapi?
Abushiri Masudidadi, pande za Shumba za Amboni hapa.
Ni jimbo la Tumbe hilo najua.
Nashukuru sana kwa kujua hivyo, ni jimbo la Tumbe, wilaya ya Micheweni.
Karibu.
Kwanza mimi nimpongeze mheshimiwa mbunge wa jimbo la Tumbe kwa anavyolitumikia jimbo lake vizuri. Kwanza nimwambie asiwe na ubaguzi, aendelee kama alivyoanza, amalizie hivyo hivyo, na inshallah tuko pamoja naye mheshimiwa mbunge wa jimbo la Tumbe. Anawajali sana kwanza wananchi wake wa jimbo la Tumbe na anawathamini sana hilo, na nashukuru sana kwa mpaka sasa.
Tukushukuru
Asante sana.
kutoka huko uliko. Anasema kwamba anashukuru sana kwa kazi kubwa ambayo inafanywa na mbunge. Naona message ndo zinazidi kumiminika. Anasema ni vizuri sana mheshimiwa mbunge kwa kufanya vizuri kabisa. Mama Muzulfat akuandika anapatikana wapi? Anasema huyu nisome kama Wajemi kutoka kule Ngelema. Anasema kwamba mheshimiwa mbunge, kuhusu hili suala la sensa jinsi ilivyohamasishwa, itakuwa ni vizuri, na nyinyi kwa vile mmeliingilia kati, naona kila mmoja atahesabiwa, mshindwe nyinyi tu serikali. Asante sana.
Naona message ni nyingi na tunazidi kumimina. Au tuendelee kusoma mheshimiwa, au utakuja jibu baadaye, au tusome kidogo baadaye tu nini?
Soma kidogo alafu tutajibu baadaye.
Okay. Anasema kwamba tuko pamoja sana katika mjengo. Namuuliza mheshimiwa mbunge kama yote hayo anayafanya, kwa nini asirudi tena mwaka huu ambao amesema? Kwa sababu anafanya vitu vizito. Anaitwa Kombo Haji, anapatikana kule maeneo ya Wete Jadida ndiko anakopatikana. Huyu anasema nisome kama wajameni kutoka Ngeni nje. Anasema kwamba namuunga mkono mheshimiwa mbunge kuhusu masuala ya sensa, kwani ni masuala ambayo yanaweza kuhamasisha masuala ya kuleta maendeleo katika maeneo yote hayo. Hakusema anapatikana wapi. Huyo anasema kwamba mheshimiwa, tuko pamoja katika kuhakikisha kwamba kila mmoja anahesabiwa katika maeneo yake. Anaitwa Al Abra, anapatikana kule Bule ndiko anakopatikana. Anasema kwamba nisome kama Kombo Buruhani. Anasema kwamba mheshimiwa mbunge, tunakuombea katika jimbo lako, uhakikishe kwamba unayosema basi unaendelea nayo, isiwe kama majimbo mengine wabunge hata katika majimbo yao hawamo kabisa. Sijui wanaelekea wapi kuja kutuhamasisha wananchi katika masuala haya ya sensa, kwani ni masuala muhimu na yenye kuleta tija, kama ambavyo umesema kwamba jimbo linaweza kupata fedha nyingi kutokana na wananchi wake. Msikilizaji, unaweza kupiga simu kupitia namba yetu ya studio 0779 9749 74 ili kuhakikisha kwamba basi nayo umeweza kushiriki. Unaweza kupiga simu, lakini kama una ujumbe mfupi ni wewe tu. Basi kiufupi tunazungumzia masuala ya sensa ya watu na makazi ambayo sasa hivi tunaelekea ukingoni kabisa. Ni kuhakikisha kwamba kila kiongozi, kila mwanajamii kuhamasisha sana kuhakikisha kwamba ile siku ya tarehe 23 basi ile hesabu imepatikana, ili kuhakikisha kwamba idadi imejulikana na idadi imeweza kuleta mafanikio sana. Kwanza hebu tuanze kwa katibu kuweza kuongea kidogo, kumsaidia mbunge kujibu, na badala yake mbunge aweze na yeye kuja kuzungumza kwa kutokana na masuala au kuna hachi ambacho kimezungumzwa kupitia simu. Karibu sana.
Asante ndugu mtangazaji, mimi kwa message nilizozisikia na simu zilizopigwa, kwanza nimefurahi sana kwamba kumbe kuna wananchi wa jimbo la Tumbe ambao wanatufuatilia kwa karibu sana, na sisi tuwaahidi tu kwamba hatutowaangusha. Sisi kama ofisi ya mbunge hatutowaangusha kwa sababu tunajali watu wa rika zote. Sisi tuko vizuri na hatutombagua mtu kwa sababu tunajua wote ni wapiga kura ambao wametuchagua. Kwa hiyo sisi sasa hivi tunachojali ni kitu cha maendeleo. Kitu chochote cha maendeleo sisi ndo tunachokiangalia. Na niwaambie vijana wenzangu, niwape siri kidogo ambayo hawakuitarajia kuisikia. Kuna jambo ambalo ni muhimu sana linakuja mbele hapo la kijasiriamali. Kwa hiyo vijana wa jimbo la Tumbe wakae tayari kuja kuzindua jambo lao la kijasiriamali ambalo tutalifanya ndani ya jimbo la Tumbe kupitia ofisi ya mbunge. Na mheshimiwa mbunge mwenyewe ameidhinisha hayo mambo ili vijana wake wafaidike, kwa sababu mwisho wa siku tunataka mheshimiwa mbunge aache alama. Ikiwa watampa tena tutashukuru, ikiwa hawajampa basi na wao wajue kwamba hili jambo tumefanyiwa na mheshimiwa mbunge. Kwa hiyo hiyo siri nimewapa, kwa wakae tayari kuja kupokea jambo la kijasiriamali ambalo litawafaidisha wao na kizazi chao.
Msikilizaji, ni katibu wa bunge wa mbunge huyo ambaye anaelezea kile ambacho amekijipanga kuhakikisha kwamba basi jimbo la Tumbe limeweza kuweko na mabadiliko makubwa katika jimbo hilo, na atakayesema basi aseme kwa sababu ana mdomo tu, lakini kwenye maendeleo yaonekane kwa vitendo, na kila siku inaonekana kwamba mbunge anajitahidi kutoa hata mipira ya maji, lakini na masuala mengine ya kijamii kuhakikisha lengo ni kuona kwamba jimbo la Tumbe limeweza kubadilika. Basi karibu sana Mheshimiwa mbunge kuweza kuzungumza kile ambacho kimezungumzwa na wanajimbo wako, lakini hata na wasikilizaji kwa jumla. Karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji. Mi kwa haraka haraka niseme kwamba nashukuru sana, nawashukuru sana wote waliopiga simu, lakini waliouliza maswali, waliotoa pongezi zao. Nawashukuru sana kunipongeza. Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Amen.
Na najihisi kwamba wananchi wangu au wananchi wenzangu kwa kweli wananijali sana. Kimsingi hapa kuna mambo matatu ya kuyatolea ufafanuzi. Moja ni Watoto tu au na sisi vijana watu wazima tu au na sisi watoto vijana tunahusika kwenye sensa? Maanake tukisema idadi ya watu, maanake kila anayeitwa mtu atahesabiwa, kuanzia mtoto anayenyonya mpaka aliyepo kwenye mkongojo, wote tutahesabiwa. Kuna sensa ya majengo, yani vitu vyote vinavyohitajika vitahesabiwa. Kwa hiyo tumo vijana, na nyinyi vijana ndio nguvu kazi, lakini ndio viongozi wa sasa, sio viongozi wa baadaye, ndio viongozi wa sasa. Chama chochote, kundi lolote, nchi yoyote inategemea vijana wake. Kwa hiyo nyinyi vijana ndio mnatakiwa sasa mpite mitaani, muhamasishe wazazi, tujiunge kwa pamoja. Nyinyi mnahitaji maendeleo, wazee sisi tumemaliza, tunahitaji, tunangojea kufa tu, lakini nyinyi ndio mnahitaji hasa kabisa miundombinu. Mnahitaji barabara, mnahitaji maji, mnahitaji umeme, ndio mnajenga sasa hivi. Kwa hiyo nyinyi sasa mwashawishi wazazi kwamba lazima tuandikishe. Kama kuna watu wana itikadi mbaya kwamba labda ukihesabiwa utakufa, wewe muulize tu mzee hajawahi kuhesabiwa kwenye gari akiwa kama abiria, amehesabiwa. Akiwa skuli watoto wanahesabiwa siku zote, tena akimaliza kuhesabiwa anapigwa. Hawajawahi kufa kwa sababu hizo. Kwa hiyo hesabu bado ni jambo tu la kawaida. Jambo la pili, nimenukuu hapa, kuna mmoja alisema kwamba tukushukuru, hakuna ubaguzi, ubagui na ni kweli sibagui. Sisi katika maendeleo yetu sasa hivi tunaangalia kwenye umeme, tunategemea kushirikiana na serikali na tunampongeza sana Dr. Hussein Ali Mwinyi katika utaratibu wake au kutusaidia sisi kama wananchi wake kupunguza gharama za umeme. Kwa hiyo tunategemea kushirikiana na Dr. Hussein Ali Mwinyi na serikali yake kuweka transformer maeneo ya Mwembe Jivuli, tutaweka transformer pale, tutaweka transformer inayopeleka umeme wapi Jipinde, tutaweka transformer itakayopeleka umeme Nguuni na Gombe. Hayo yote maeneo hayo tutaweka transformer. Lakini kuna juhudi kubwa zinazofanywa sasa hivi na shirika la umeme. Niwapongeze sana kwa dhati ya nafsi yangu, wanafanya kazi vizuri sana. Ndani ya jimbo la Tumbe tumepeleka umeme maeneo mengi mno. Kwa hiyo tunategemea bado juhudi zao zitakuwepo ndani ya Tumbe. Mimi niwashukuru sana, hatuna ubaguzi wa aina yoyote, mambo yako vizuri. Nadhani ni shehia moja tu sasa hivi kwa jimbo la Tumbe ambao haina tena hitaji la umeme, shehia ya Chimba. Tumemalizia juzi sehemu ya Kimbugu, Ngonwe, Bulewawi. Hayo ndio yalikuwa maeneo pekee ambayo hajafika umeme kwa shehia, yani kwa shehia zilizopo ndani ya jimbo la Tumbe. Lakini maeneo mengine yanahitaji. Hitaji kubwa sasa hivi tunalielekeza kwa Kinowe, ambako kule ndio kuna maeneo makubwa, kuna vijiji kama 7 havijapata umeme. Tunategemea inshallah tunashirikiana na serikali kuhakikisha kwamba umeme unafika huko. Kwa hiyo hatuna ubaguzi, kila mtu atapata haki yake kwa namna tunavyofanya kazi na juhudi zetu. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi, amfanyie wepesi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano, amfanyie wepesi Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na serikali zao, ili tuhakikishe kwamba jambo hili linakamilika. Lakini kuna mmoja akasema, kwa juhudi hizo kwa nini basi usirudi mwaka 2025? Ili ni jukumu la wananchi, lakini na hisani ya Mungu pia. Mwenyezi Mungu akisema nirudi, halafu wananchi kisha wakasema na ndio ndio mbunge wetu ni wao. Mimi siwezi kujisema kwamba lazima nirudi, lakini Mwenyezi Mungu akisema nirudi, inshallah, wananchi wakisema huyu ndo anatufaa, tuko pamoja na sisi, kasi yetu ni hii hii. Asante sana ndugu mtangazaji.
Msikilizaji, unaweza kupiga simu yako au kutuma ujumbe wako mfupi kupitia 0779974974. Meseji ni nyingi, lakini tulikuwa na simu hasa nazo tulikuwa tunataka ziwe nyingi kuliko message. Naona leo message ndio zimetumwa nyingi kabisa kuliko simu. Msikilizaji, tunaendelea kusoma ujumbe wako mfupi. Anasema nashukuru sana Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Tumbe kwa kazi kubwa anayoifanya. By Abushiri Masudi, tunakushukuru Abushiri, naona umeuliza swala. Anasema nisome kama Kasim Himidi wa Jame kutoka kule anasema kwamba na muunga mkono Mheshimiwa mbunge kuhusu hili suala la sensa, kwani ni suala muhimu na tunaomba tuzidi kuhamasishana kuhakikisha kwamba basi sote tumeweza kushiriki kabisa. Okay, anasema huyu anasema anaitwa Bijoha, hakuandika anapatikana wapi. Anasema kwamba mbunge ndiwe wa kuigwa kabisa, kwani kila ambacho nakifanya hata wanajimbo lako wanafurahia. Kwa hivyo tunakushukuru sana kwa kazi kubwa na tunawaomba na wabunge wetu waendelee kufuata nyayo zako. Asante sana kabisa.
Anasema huyo tuko pamoja kabisa katika kipindi hicho. Tunamwomba Mheshimiwa mbunge siku nyingine asikae sana, anaweza kuja kutueleza hicho ili tuone kwamba kweli anafanya kuliko kukaa kimya tu. Watu watasema na yeye yuko Dodoma huko anatafuta mambo mengine, kumbe yupo jimboni anahangaika na wananchi wake. Ni mambo mazuri haya, tunakuomba uweze kuyatangaza ili na sisi tuweze kujua. Asante sana. Huyo anasema kwamba tunashukuru sana Mheshimiwa mbunge, tunakuomba uhakikishe kwamba katika jimbo lako umeweza kuweka mipango mizuri ya kuweza kuleta maendeleo kabisa. Basi msikilizaji, unaweza kupiga simu kabisa na tunaweza kusikiliza kupitia namba yetu ya studio 0779974974 ili kama kuna swala la kimaendeleo ambalo linahusiana kimaendeleo na sensa, leo ndio tunayoyazungumza. Mengine Mheshimiwa mbunge atakuja tu siku nyingine, lakini leo zaidi tunajikita maendeleo ya jimbo la Tumbe pamoja na sensa. Ndio, kwa sababu vitu vinaongozana hivyo kwa pamoja kabisa. Kwenye laini msikilizaji leo.
Habari yako?
Nzuri sana, ni nani na uko wapi?
Kwa faida ya wasikilizaji, naitwa Sindano ndani ya Sabudawa.
Karibu sana ndugu yangu.
Swala langu mimi nitakalouliza, nauliza hivi kwenye sensa.
Aha.
Hii sensa naulizia, maana mimi sijui mambo ya bosi wangu, naulizia tu ili nataka utaratibu, kwa sababu nasikia sikia tu, hakika sina.
Aha.
Lakini nasikia sensa, yani kuhesabia watu, wataanza kuhesabia watu mpaka itafikia usiku mnamo muda wa saa 6. Sasa hivi usiku kweli saa 6 hajahesabiwa mtu vipi kwenye sensa?
Kwanza nikwambie hilo hakuna.
Naam.
Hilo hakuna kabisa.
Hivyo
Utaratibu unakwenda kwa mujibu ambao umepangwa, lakini hakuna usiku, hakuna kuhesabiwa. Kiufupi usiku hakuna sensa.
Basi haya, mimi jina langu naitwa Makame Ali Makame, naomba nakata simu.
Tukushukuru. Asante kabisa. Mheshimiwa, bado tunaendelea na kusomea message. Anasema kwamba mbunge wa jimbo la Tumbe, tunakushukuru, lakini tunaomba basi uweze kuwahamasisha na vijana ili kuona kwamba nao wameingia kabisa kwenye sensa hii ili tuweze kuweka idadi vizuri katika maeneo yetu. Asante ya kuandika jina. Anasema mbunge amefanya jambo kubwa kabisa, hususan la kuhamasisha wananchi wapate kujulikana idadi yao ili kuona kwamba na wewe jimbo lako limeweza kufikia mfuko wa jimbo japo milioni 50, kwani zitaweza kuleta mabadiliko makubwa. Inawezekana. Endelea kuwahamasisha wananchi ili kuhakikisha kwamba mambo yamekwenda vizuri kabisa. Okay, Mheshimiwa mbunge anasema kwamba huyu anaitwa Haji Amiri, anasema kwamba mipango yako ni yapi Mheshimiwa mbunge kuona kwamba basi wananchi wa jimbo lako wote wameweza kukaa na kupata kuhesabiwa bila kuwepo kwa tatizo la aina yoyote. Asante Mheshimiwa, naona message nyingi ni za kupongeza, kumbe sijui kazi gani huko Tumbe unafanya. Karibu sana.
Asante sana.
Hebu tuanze wewe sasa mheshimiwa, naona watu leo wamekupongeza sana, au katibu anaandaa tu vitu akiwaambia watu huko sijui vipi. Karibu, karibu sana mbunge. Tuanze na wewe sasa kuweza kuzungumza kidogo kuhusiana na hichi ambacho kinazungumzwa na wananchi.
Asante sana ndugu mtangazaji. Mimi niendelee kuwashukuru sana wananchi wote wanaopiga simu, lakini pia wanaotuma SMS kwa ajili ya kutupongeza, lakini kutupa moyo. Tunashukuru sana. Na kimsingi, yani unapofanya jambo alafu ukaona kuna watu wanakufuatilia, kwa kweli unafarijika sana. Kwa hiyo ni sawa na kwamba wanatufariji. Hongereni sana vijana na wote waliopiga simu. Nianze tu na hapa, una mipango ipi kuhakikisha kwamba watu wote wataandikishwa kwenye sensa? Hili ndio swali ambalo nahitaji ni kwamba sisi tutakuwepo maeneo. Lakini hatua ya kwanza tuliyoifanya ni kwamba huko majimboni kwetu tushapita kuambia watu kuhusiana na jambo hili la sensa. Lakini tumefanya bonanza dogo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba watu wanapata taarifa hii. Lakini leo ndo tupo hapa ambapo kipaza sauti hichi Radio Jamii kinatusaidia kufikisha ujumbe kwao. Kwa hiyo kutokana na hatua hizi tulizozifanya, wao wajue kwamba hili jambo ni muhimu sana katika maisha yetu, lakini katika maendeleo ya nchi yetu.
Lakini jambo jingine ni kwamba sensa hii ikianza lazima sisi tuwepo. Sisi tupo majimboni kwa ajili ya sisi ni miongoni mwa viongozi wa serikali. Serikali ndio inahitaji idadi ya watu. Kwa hiyo sisi tutakuwa tunapita kujua kama kuna changamoto yoyote tuweze kuitatua, lakini mwisho wa siku idadi ya watu ipatikane, kusiwe na mikwaruzo yoyote. Kwa sababu vyovyote viwavyo, maadamu serikali imetoa gharama kwa ajili ya kupatikana idadi ya watu na ni kwa maslahi ya nchi, lazima vyovyote viwavyo, lazima sisi tusimame ili idadi hiyo ipatikane. Kwa hiyo tutahakikisha tunafanya hivyo. Tutapitia kila eneo, tutamsaidia kila karani, tutamsaidia kila kiongozi wa serikali kuhakikisha kwamba jambo hili linafanikiwa. Na niwaambie tu kwamba jambo hili sio tu la mbunge, lakini mkuu wa mkoa wa Kaskazini Pemba ashavaa jezi tayari, mkuu wa wilaya ya Micheweni tayari yuko uwanjani, masheha wote washavaa buti, wanafanya mazoezi. Kwa sababu watu sasa hivi wasiseme tarehe 23. Sasa hivi watu waseme Jumanne. Hawataki kusema tarehe 23. Ukisema tarehe 23 watu watapotea. Lakini sema Jumanne. Jamani Jumanne.
Inayofuata.
Jumanne, kesho kutwa Jumanne, leo Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne. Hakuna tena kusema tarehe 23. Mwambie mwenzio kesho kutwa Jumanne sensa inaanza. Kesho kutwa Jumanne sensa inaanza. Kwa hiyo watu wote wako uwanjani tayari kwa ajili ya sensa. Kwa hiyo tupo, tumejipanga, serikali imejipanga na sisi wasaidizi wao tumejipanga vile vile. Idadi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu itapatikana. Tunachoomba, sababu ya kufanya yote haya ni kwamba tunawaomba wananchi wakubali kuhesabiwa, washirikiane na serikali katika swala la kuhesabiwa. Naamini wananchi mtakuwa tayari. Asante sana ndugu mtangazaji.
Na katibu, kama kuna cha kuongezea kabla hatujarudi kwenye message au simu.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza mimi ni waombe tena wananchi wenzetu wa jimbo la Tumbe kwamba zoezi hili wasilitilie mashaka. Ni zoezi la kitaifa ambalo serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na hii ya Zanzibar imekubaliana kwa pamoja wafanye jambo hili, na ni watoe wasiwasi, yaani usalama upo wa kutosha, tena wa kutosha sana. Mheshimiwa Salama ambaye ni mkuu wetu wa mkoa wa Kaskazini Pemba, kila siku namuona mitaani, na hata kesho kwa wilaya ya Micheweni tutakuwa na bonanza kubwa ambalo linahamasisha hiyo masuala ya sensa, na atakuwepo uwanjani yeye mwenyewe Bi Salama. Kwa hiyo tuwatoe wasiwasi tu wananchi wenzetu wa jimbo la Tumbe kwamba hili zoezi halitokuwa na migogoro ya aina yoyote, na watakaokuja kwenye kutuhesabu watakuwa na uniform ambazo ni zenye utaratibu, watakuwa na vitambulisho. Kwa hiyo mtu wote ambaye hatakuwa na vielelezo vya sensa, basi usikubali kutoa taarifa zako ambazo zitakusaidia wewe katika maisha yako. Wapo ambao watakuwa na vielelezo sahihi, kwa hiyo hao ndio wape ushirikiano wako ili wakuhesabu vizuri, mwisho wa siku maendeleo yapatikane. Kwa hiyo tunaomba wananchi wetu wa jimbo la Tumbe, sisi tutakuwepo. Sisi kwanza tutahesabiwa sisi, na tukishahesabiwa bado tutapita kwenye jimbo letu kuhakikisha kwamba wananchi wote wamepata haki zao za kuhesabiwa. Kwa hiyo wasitie wasiwasi, sisi tupo majimboni, na mheshimiwa mbunge hakujawahi kughairishwa kikao cha bunge siku ya kwanza ya pili asiwe jimboni. Hilo halijawahi kutokea. Na baadhi ya wananchi walikuwa washakata tamaa na wabunge wao wengine waliopita zamani, lakini sisi mbunge wetu amekuja kuwafumbua macho, kwa sababu ilikuwa likighairishwa bunge zamani basi unachukua miezi miwili mitatu kumuona mbunge wako, lakini sasa hivi yeye siku ile ya kughairishwa basi siku ile ile yeye anakuwa safarini kuja jimboni kwake. Kwa hiyo hili kama sisi wananchi wa jimbo la Tumbe ni swala la kujivunia sana. Mbunge wetu tunakuwa naye, tunacheza naye, tunakunywa naye kahawa, penye mazoezi tunafanya naye pamoja. Yaani sisi kiufupi hatujapata mbunge, tumepata mtumishi wa jimbo la Tumbe. Kwa hiyo sasa hivi wananchi wa jimbo la Tumbe kila unayemuona ukimzungumzia kuhusiana na mbunge basi anakuambia sisi I'm happy. Kila time watu wanakuwa na furaha, wanapata kueleza shida zao. Mpaka sasa hivi sisi ofisi yetu ile ya kukaa hatujaikamilisha. Lakini ukituona utaona kama tuna ofisi, kwa sababu sisi unapotukuta popote ndio penye ofisi yetu. Tunashakuwa maoni ya watu kila siku, sisi tunatatua changamoto za watu. Kwa hiyo tunawakaribisha bado wananchi wetu wa jimbo la Tumbe wasisite kutuambia changamoto zao pale ambapo wanaona wana shida ya mbunge. Sisi tupo tayari kutatua changamoto zao zote, na mimi kama msimamizi wa ofisi basi ni kijana mwenzi wao, ni kama ni wazee, ni mimi ni mtoto wao, basi wasisite kuniona ili tuzitatua zile changamoto ambazo zinawakabili. Na hasa kwenye jambo la sensa, kama kuna mtu ameona kuna tatizo ambalo yeye linamkabili, basi asisite kuja akatuambia, ili tatizo tulitatue na mapema. Ikishafika siku ya Jumanne, basi na yeye aweze kuwa miongoni mwa watu ambao wamekuhesabiwa. Mheshimiwa mbunge ashasema hapa tuondoe tarehe 23 na tuweke Jumanne. Tukiweka Jumanne inakuwa ni rahisi sana kuikumbuka kuliko tarehe 23 sasa hivi.
Kuliko tarehe.
Ukisema tarehe 23 ziko nyingi zinazokuja huko mbele. Lakini Jumanne ya kesho kutwa basi kila mmoja ataweza kukumbuka, na sisi tutachukua juhudi kubwa sana ya kuwakumbusha siku hadi siku, na wajifikirie kwamba na wao hawatengwi kwenye jimbo hili la Tumbe.
Asante sana. Ndio hicho ambacho katibu wa mbunge wa jimbo la Tumbe amekizungumza hicho, anasema kwamba wao wanakuhakikisha kwamba jimbo la Tumbe limeweza kupata matumaini na limeweza kuleta mabadiliko, na mabadiliko amesema kwamba tayari yameshaonekana, kwa sababu hata kuna vijiji tayari masuala ya umeme yamemalizika, masuala ya maji yamemalizika. Yaani kuna vijiji maalum ambavyo sasa hivi mfuko mbunge na mfuko wake na fedha zake mfukoni anaenda nazo huko kuona kwamba mambo yamekwenda vizuri kabisa. Msikilizaji, dakika naona zinatuacha mkono kabisa, ikiwa tuko ukingoni kabisa kumaliza kipindi chetu, naona na muda sio rafiki kabisa. Mheshimiwa mbunge, tuambie sasa, ukiona kwamba sensa hii ambayo umesema kwamba tuseme Jumanne inayofuata, unafikiria itaweza kuleta mafanikio makubwa kuona kwamba kwa hamasa ambayo tayari imeshahamasishwa na jamii pamoja na viongozi mbalimbali?
Asante sana ndugu mtangazaji, mimi nina matumaini makubwa sana. Sisi ni Wazanzibari, sisi ni Watanzania. Kimsingi ni kwamba sisi Watanzania ni watiifu sana, tunawasikiliza sana viongozi wetu. Kwa hiyo nina imani kubwa kwamba wananchi wa jimbo la Tumbe, wananchi wa majimbo mengine yote ya Tanzania watakuwa tayari kuhesabiwa. Mimi niko tayari kuhesabiwa, na naamini kila mmoja yupo tayari kuhesabiwa, na kila mmoja namuomba pale alipo aseme nipo tayari kuhesabiwa.
Je.
Mimi na anayenihusu tupo tayari kuhesabiwa. Kwa hiyo kwa mnasaba huo sasa nina imani sana sensa hii itafanikiwa zaidi ya 100%. Asante sana ndugu mtangazaji.
Naam, katibu, tuambie sasa, wewe ndiye unaye direction ya mbunge katika jimbo hilo. Wananchi wale ambao wako Dagoni tayari mshahamasisha waje wahesabiwe katika jimbo, ili kuacha kuhesabiwa katika maeneo mengine, yule mfuko au faida itakwenda kwa majimbo mengine.
Asante sana ndugu mtangazaji. Sisi pale jimbo la Tumbe, kwanza vikundi vyote tunafanya navyo kazi. Kwa hiyo kwa mfano kama wale wavuvi ambao wamesafiri kwenda nje ya Tumbe, wanakuwa na viongozi wao. Sisi tuna mawasiliano yao wa karibu sana. Kwa hiyo tunawaambia bwana, kwa kipindi hichi tarehe 23 tuhakikishe kwamba kila mmoja amerudi nyumbani. Na sasa hivi ukija jimbo la Tumbe pale utaona wavuvi tofauti tofauti wanaingia kurudi nyumbani. Kwa hiyo ni swala ambalo kwamba wao ni wao wameridhikana nalo, na hapa tusiwe na ukakasi wa maneno kwamba tukishukuru Chama cha Mapinduzi kwamba wameweka huu taratibu ambao unatekelezeka vizuri, hasa sisi wenyewe kwamba ilani ya Chama cha Mapinduzi tunaitekeleza vizuri kwenye jimbo la Tumbe. Ukija Tumbe ya zamani sio ya sasa hivi, imebadilika kwa kutosha sana. Hutomsikia mwananchi akilalamika kuhusiana na maji wala umeme. Na tupo kazini, tunaendelea. Hata leo tumewasiliana na meneja kumalizia vile vitu ambavyo tumeviacha viporo. Kwa hiyo sisi tukishukuru Chama cha Mapinduzi kwamba kwa kutukia ilani ambayo inatekelezeka. Maana ilani ya Chama cha Mapinduzi haina ukakasi. Yaani ukija tu kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi unaona moja ABC hili linatekelezeka kwa wakati. Kwa hiyo mimi ni wanasihi wa wananchi wenzangu wa jimbo la Tumbe, tulipo kokote basi turudini nyumbani ili tuje tuhesabiwe. Kama alivyosema Mheshimiwa mbunge, mfuko wa jimbo unatolewa kwa idadi ya watu uliopo. Tunaona wenzetu Tanzania bara mtu anakula milioni 100, milioni 200, milioni 500, mfuko tu wa jimbo. Lakini sisi tunapata milioni 20 na something. Ni vitu ambavyo hata ukifanya ule utekelezaji tu wa kueneza maji basi pengine milioni 20 zikakatika ukaitafuta nyingine. Kwa hiyo tuwaombe warudi jimboni, je tuhesabiwe kwa pamoja. Mimi niko tayari kuhesabiwa, wewe je?
Neno la mwisho Mheshimiwa mbunge kwa leo lipi kupitia redio?
Mimi la mwisho ni kwamba nashukuru tena uongozi huu wa Radio Jamii, lakini ni shukuru pia viongozi wetu wa serikali kama vile mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa wa Kaskazini Pemba, Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Lakini mama yetu Mama Samia ambaye ndio mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi sasa hivi na ndio rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na mama ambaye ni mfanyakazi, manake usiku na mchana anafanya kazi. Kwa hiyo niwaombe, baada ya kuwashukuru, niwaombe wananchi kwamba hawa viongozi niliowataja wote wanafanya kazi kwa niaba yetu, wanafanya kazi kwa ajili yetu pia, wanafanya kazi kwa maslahi yetu sisi wananchi wa Tanzania. Ni vyema sana tuwaunge mkono, kwa sababu tusipowaunga mkono juhudi zao tutakuwa tumeziviza. Kwa hiyo naomba sana tuwaunge mkono ili kuhakikisha kwamba lile walilotuambia tumelitii na litatusaidia sisi wenyewe. Baada ya kusema hayo, ndugu mtangazaji, nirudie tena kuwashukuru nyote, na leo haitakuwa mwisho bali imekuwa mwanzo.